Yap, ndugu mtazamaji, tena karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu bora kabisa cha World Sport. Hapa ni habari zote za kimichezo eh? Sasa leo tuko na mgeni wetu kabisa, ametoka mbali sana. Karibu sana, utajitambulisha mwenyewe eh.
Asante Mikael. Mimi kwa majina naitwa Rafael Afande,
Rafael Afande, ndio.
mchambuzi wa masaa, sio wa kila siku, masaa tu.
Masaa tu, ndio.
Make kupatikana kwangu pia ni shida.
Shida upatikane ni hewani, hapa tumefanya kutafuta huko mbali kwenye Google.
Kwenye Google, huko ni Google pale ndo utanipata Rafael Afande.
Na leo umetuletea habari gani mpya? Kwa sababu umesafiri kutoka mbali tena hujataka kupanda basi, umepanda ndege mpaka kuja katika studio zetu hizi za World Sport. Nini habari gani unataka kutuletea mpya kabisa kuhusiana na mambo ya kimichezo?
Ndugu Mikael, nina habari nzuri na sio nzuri sana kwa wanachama au mashabiki wa
Za kuhuzunisha pia za kufurahisha.
klabu ya Young African ambao wanajitambua kama wananchi, wanajiita wananchi.
Yeah.
Sasa ndugu Mikael, nina habari nzuri kwa wapinzani wa Yanga kwenye ligi kuu, Simba, Azam, hususan Coastal Union.
Ndio. Ndio. Simba labda na wengine.
Hao ndo kidogo labda wanaweza wakanufaika na hii habari.
Kwamba inawafurahisha watu wengine nje ya ukuta.
Ila kwa nje ya ukuta, ila kwa wana Yanga sio habari njema.
Ndio. Zinahuzunisha.
Na hizi habari zinamhusu mshambuliaji wao ambaye anaitwa Fiston Kalala Mayele.
Ya, nampata. Mzee wa hivi. Sawa sawa, Fiston Mayele.
Ni striker moja ambaye hajawahi kutokea kwenye ligi yetu ya Premier NBC.
Ndio.
Striker moja hatari sana.
Ndio.
Sasa ndugu Mikael, Mayele ameamua amrudie Mungu wake.
Mayele ameamua mrudie Mungu. Hapo bado umeniacha njia panda. Kivipi bana? Kwamba Mayele ameamua kuokoka.
Mayele, naposema Mayele ameamua kumrudia Mungu wake, Mayele kuna mashtaka kibao ambazo analetewa,
Ndio. Yaani kwa sababu yake.
hususan familia ya hao wachezaji ambao wanawatesa, makipa, mabeki, makocha, mashabiki,
Ndio makipa, makocha. Kweli lawama ni nyingi.
lawama kibao. Sasa Mayele ameamua kuokoka, kumrudia Mungu wake, hatofunga magoli sasa hivi,
Sasa hivi ameamua kupumzika kuhusu mabao.
pumzika kuhusu mabao.
Ndugu mtazamaji, nikuatishe kidogo. Ndugu mtazamaji, sasa hivi kama ulivyosikia Mayele ameamua kuokoka, yaani maana yake hatofunga tena, hutaona tena hizi. Yaani hizi atapunguza kutokana na lawama alizoletewa. Ndio mgeni wetu. Rafa, umetuletea kweli habari njema kwa wapinzani, nadhani sasa hivi watakuwa ndo kwanza wanachoma nyama wakisikia habari hizi.
Nadhani watakesha
Watafurahi sana, mabaya yatajaa.
tarumbeta, wengine watanani matarumbeta, baruti, Max wao kitambo
Watarudiana hadi na Mike Swallow kupata kipindi huyo. Kwa sababu Mayele afungi tena, ameamua kustaafu, kustop kabisa, ameokoka.
kustop kuokoka,
Sasa hivi ni assist tu.
hataki kufunga magoli. Kwa sasa hivi atakuwa amebaki mtu anayetoa assist.
Habari mpya kweli hizi.
Kwa hiyo hii style itakuwa haipo, ila kuna style ameniambia, kuna style nyingine ataileta, akitoa assist mtu akifunga,
Ataileta. Atakuja nao labda atafanya hivi. Hii itakuwa inapumzisha kidogo.
labda atakuwa anacheza, labda atakuwa anacheza kikongomani.
Kwa sababu hata mimi nimetumiwa text ndugu mgeni wetu, watu wanaota hadi usiku hii, mtu anaamka anamfanyia mke wake hivi, yani ni ndoto, watu wanashtuka, wapinzani, watu wanazimia. Kuna mmoja mmoja alikuwa bonge sana, sasa hivi amekonda sana, suruali zake ndo anapeleka kwa fundi kwa marumbesa zikapunguzwa.
Zikapunguzwa, ameisha.
Ameisha kwa sababu ya hii.
Ukiona hata juzi hapa nimemwona nani, makamu wa rais Dr.
Ya, nakumbuka.
Mpango akiwa anamwaga Kassim Majaliwa kwa style ya Mayele. Kwa ile style ya Mayele kidogo imehamia hata kama serikalini, hata kama nikiwa nataka nikuage nikuage.
Serikalini. Hata bungeni sasa hivi meza watapiga hivi.
Upigi meza, upigi meza ni hivi tu.
Wapige tena ni meza, wanapiga hapa, wanapiga hapa, wanafanya hivi bungeni. Nadhani kwa sababu naona imekosa, lakini inabidi kwa sababu Mayele ameamua kufanya hivyo, basi itasaidia sana.
Itaokoa, itaokoa, itaokoa.
Itaokoa kweli. Wapinzani nadhani kidogo watapumua.
Maana sasa hivi watu ukienda hospitalini, pressure imezidi, imejaa
Pressure watu mahospitali yamejaa. Na hata naona kabisa Yanga watu wamehamia sana, kadi zimenunuliwa nyingi za wanachama.
sana sana wanachama.
Watu wanahamia huko wanajaa.
Ase. Unajua ni bora ukaambia kweli Yanga kupunguza mapresha, matatizo, kunenepa ukitaka afya nini, hamia Yanga.
Hamia Yanga. Lakini sidhani kama sasa hivi watanenepa maki kama huyu jamaa ameamua kuachana na masuala ya kufunga na kutetema.
Kwa sababu sasa ameamua kuachana na hayo mambo.
Kwa hiyo style hiyo itapotea.
Basi watu wata relax.
Watu watakuwa na relax, hususan kwa wapinzani. Mi nadhani hii itakuwa faida kwa wapinzani, timu pinzani.
Wapinzani. Sana sana ndugu mgeni. Sawa, kwa sababu nasikia kuna makipa pia waliandamana, makocha
Watu wameandamana kuanzia mabeki, kipa, makocha. Make wale makocha wanadai kwamba wanashindwa namna ya kupanga timu yao ili imdhibiti Mayele.
Mayele sawa kabisa. Yaani inakuwa na mbinu kali zaidi
Ina maana Mayele anazijua zile mbinu zote.
zote za wapinzani.
Wake yule jamaa ni Mkongo. Kabla sijajua kapaka
Labda mkongo mguuni.
mkongo mguuni
Amepaka mkongo mguuni labda.
au anapaka mkongo usoni, anaona mbinu za makocha.
Sema na hata mchungaji alikuwa ni hatari aliyomwombea achane kufunga.
Mchungaji yule mchungaji ana jina limenitoka kidogo, ila na yule mchungaji anatoka nchi moja wapi hapa barani Afrika, Lesotho.
Okay, Lesotho napapata kipindi hiyo nikiwa ndo najifunza uandishi wa habari nilikuwa nimepita pita sana huko.
Lesotho.
Ndio kamwombea jamaa kaamua kuachana na haya mambo. Nadhani basi washabiki wa Simba watakuwa na furaha sana.
Kuanzia msemaji wao hadi mashabiki na hisi na yule mzungu aliyomsajili watakuwa na furaha.
Watu kwa sababu ule mzungu angepoteza kabisa hata matumaini.
Matumaini.
Hata bao moja na chochote na kicheki kwamba mashine ndio hii.
Ana chochote.
Si tunashukuru sana kwa wapinzani, upande wa wapinzani kwamba nadhani watafurahi kidogo. Pia tutapata interview kwa sababu walikuwa wanakuja hapa wana cha kusema ni kulalamika tu kwamba watu wanazimia, watu wanakosa raha, watu wanakonda.
Kulalamika.
Manyumbani hapa kaliki mpaka watu wengine wamefukuza wake. Nadhani Mayele sasa hivi alivyokoka nadhani amesuluhisha mambo mengi sana.
Amesaidia.
Bora tu afanye hizo assist.
Bora tu abaki na assist.
Abaki na assist ya tu labda style ya hivi au hivi. Maana amesumbua sana.
Maana kilichosababisha sasa aokoke sana ni ile mechi yao ya Ngao ya Jamii na Simba, watani wao juzi kati.
Ya, okay, juzi kati.
Yale baba alifanya vitu vibaya make walishafungwa
Alifanya vitu vibaya. Sasa. Wakajisahau.
wakajisahau. Sasa yule jamaa alivyorudi akarudi na comeback.
Comeback hatari sana.
Haijawahi kutokea.
Never happen.
Haijawahi kutokea. Kwa hiyo alisawazisha goli, akaongeza goli ya ushindi ya mwisho.
Akatia msumari. Yaani ni roho mbaya kabisa. Kipindi alikuwa na roho mbaya.
Nikaona mzee mmoja alikuwa na roho mbaya sana.
Alikuwa na roho mbaya kabla hajaokoka.
Alikuwa na roho mbaya, alikuwa ni katili jamaa, ni katili, ni muuaji.
Ni katili yule jamaa, ni muuaji sana. Ile amekaa sana Afghanistan ni au Sudan.
Yule katembea tembea Mayele, unajua katembea, alafu katembea na watu ambao ni makila
Basi itakuwa amekaa sana na majiant wa dunia.
wa dunia.
Kina Adolf Hitler, kina nani. Kwa sababu hizo kama ufanyie wenzako hivyo, bora hata mngedraw.
Alikuwa na katili.
Katia yani katia moja tena katia tena moja.
Nyingine
Na alikuwa anatafuta ya tatu ndo kama muda umeisha.
ile ya tatu nasikia alimwambia Aziz Ki kwamba bwana, kwenye vita nilifundishwa kitu kimoja. Usiue hadi watoto.
Watoto watakuwa waendelee kusurvive. Sawa sawa sasa.
Ile goli angefunga ile la tatu angeua hadi watoto ukoo mzima.
Angeua familia. Angeni baki angepoteza ukoo mzima.
Akaamua basi stopisha mapambano.
Ndio maana akawa anapotezea.
Alikuwa anapotezea, anapishana na mpira. Unaona.
Hizi kweli ni habari nzito sana.
Ni habari nzito na ni habari nzuri kwa wapinzani kwa upande mwingine, lakini ni habari mbaya kwa wananchi.
Kwa upande mwingine. Kabisa.
Wananchi.
Kabisa.
Mpaka nasikia kuna kamati pia atapeleka kwenye kamati ya maadili ya bodi ya ligi na rais. Make yule rais wa TFF nasikia anawafungia fungia watu wa Yanga. Kwa tuombe tu Mungu na yeye asije akafungiwa na TFF.
Mayele.
Ni yule rais wao sijui Karia. Sijui sijajua ni Karia, sijui ni Keria au Karia, haijulikani, nasikia tu Karia.
Sijui Karia gani au Keria haijajulikana. Sasa nadhani hii kuokoka itasaidia basi kuepuka puka hata vifungo vya hawa wazee kama tulivyosema kina Keria, kuepusha kwa sababu sitakuwa sasa hivi haonekani. Kwa sababu sasa hivi timu pinzani watapumua, makocha atakuwa kidogo anapata hata muda wa kuangalia message. Kwa sababu makocha alikuwa wasimami, hawakai, ni kusimama tu kama mshumaa hivi, majasho mengi kata na Arusha kuna baridi, lakini siku hiyo watu wanatirika majasho hivi, ina maana kwamba Ilikuwa ni hatari, ilikuwa hatari sana.
Wanakaa hata kwenye benchi. Wanakaa ni kusimama tu. Na kunywa tu maji. Ndugu yetu huyo kila. Kila moja mbaya ni kila.
Muuaji sniper, ni wale sniper wa Kimarekani.
Sniper. Huyo anakuwa wa Marekani.
Hatari sana. Nakaa ametembea hizi nchi za vita vita sana, Sudan anakaa amekaa. Hajasoma kweli Sudan Kusini huyu.
Huyu kasoma ka nani? Mazoezi alikuwa anafanya na wale Al-Shabaab.
Hii watu wabaya sana. Al-Qaeda.
Mazoezi ya mpira alikuwa anafanya na wale Al-Shabaab. Al-Shabaab.
Nadhani sasa hivi hizi habari itawafurahisha sana wapinzani. Na sisi tuendelee kusikilizia. Na wanayanga nadhani hizi habari kwao ni huzuni, na tumejaribu kumtafuta hewani Fiston Mayele tumuulize kwamba Mayele bana, ni kweli kwamba sikia umeombewa na sasa hivi umeacha kabisa mpango wa kufunga mabao, umeamua kuwa assist. Assista unatoa tu maassist, je ni kweli? Tumetafuta hewani lakini bahati mbaya akawa hapatikani.
Alikuwa patikani. Nadhani kwa kuwa ameshaanza kuingia kwenye masuala ya dini nini, anahudhuria sana.
Atakuwa yuko kwenye misa, maombi mengi.
Anakuwa kwenye maombi.
Mafuta mengi, maji mengi. Kwa hiyo simu inakuwa maana hairuhusiwi ku sehemu ya ibada kuwasha simu.
Hawezi. Kwa hiyo sasa hivi marafiki zake watakuwa wakina Mwamposa, Bulldozer,
Nimekupata kweli. Bulldozer kina nani, mlima wa moto, maji maji, Sawa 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 sawa.
ndio atakuwa anawatolea assist. Sio tena Mwamnyeto,
Kiukweli hizi habari
Mbagala, anaitwa Mbagala nani?
ile itakuwa ni Mbagala. Mbagala. Kule Mbagala, Madampo kule.
Marapo, kina Zizi Funguo.
Sasa nadhani cha muhimu tuache comment yako chini ya video hii kwamba unafikiri itakuwaje, na wewe kama ni mwana Simba tuachie comment yako kwamba umefurahi kiasi gani, na kama pia ni mwana Yanga, kwa sababu hizi habari zinahuzunisha kweli kwetu. Tazama, hii sio nyekundu, hii ni njano. Hatari sana, alama ya madini.
Sisi wenyewe tunapenda Yanga, si wenyewe sisi ni wananchi.
Sisi ni wananchi
Na sisi tunahuzunika ingawa tunatoa taarifa.
tunahuzunika kweli. Tumeona tusikae nazo taarifa kama Mayele ameacha kufunga sasa hivi hatetemi tena. Tuwape mfurahi, mfurahi kwa sababu nadhani kwamba wale wenzetu wale wanatoka tu steni mwekundu wekundu.
Wekundu wa Msimbazi wanakaa Simba, mwezini, wekundu.
Wazee wa mwezini, maana si unajua wekundu wanasema ni aje ni lakini wazee wekundu si unaelewa? Wazee wa hivi. Kwa hiyo sasa tunawapa sana pongezi kwa sababu sasa hivi nadhani mtakuwa mnapumua. Wachezaji watatoroka tena. Maana sasa kuna wengine wanataka kutoroka wavunje mikataba. Wameweza kuona kwamba ni hatari Mayele amewachawafanyia. Na sasa maombi yenu yametimu Mungu kule amesikia, na Mayele ameamua kuacha kufunga. Na sasa ni mzee wa assist na forward bana.
Yaani forward tu atakuwa amekaa tu pale forward.
Hatofunga tena. Hizo ndo habari njema sana. Cha muhimu sasa kusubscribe, bonyeza alama ya notification ili kupata uchambuzi wetu mpya. Niko na mchambuzi ajitambulishe mwenyewe, superstar mwenyewe.
Naitwa Rafael, beki ambaye anakaba kwa macho.
Anakaba kwa macho. Na ni mchambuzi wa kimataifa, sema kipindi chote alikuwa amepozi. Amekaa sana London, China, wapi kuchambua chambua michezo. Sasa ni msemaji namba 4 wa timu ya wananchi. Nadhani mnamjua. Kama mjui basi mnamkumbuka. Usiache kusahau kubonyeza alama ya subscribe chini ya video hii, acha comment yako. Tutakuletea uchambuzi mwingine na pale Mayele atakapopatikana tutakutaarifu na tutakuwa naye hapa live au tutaongea naye kwa njia ya simu.
Tutawaleteni habari njema nyingine endapo tutampata hewani.
Je, baada utapanda ndege au utabaki baki huku tusubiri hiyo mechi ya Azam?
Nitarudi, nitakuwepo hapa.
Unaenda kuendelea masuala mengine.
Nitakuwepo maana Jumamosi kuna mechi kati ya Yanga na Coastal. Tutamuona kama kweli hiyo ahadi yake.
Ni nani, mkoa gani?
Arusha.
Arusha kwenye baridi kali.
Baridi kali.
Na nasikia makocha kwenye ile baridi walikuwa wanatoa jasho. Unajua kitu kilichoshangaza ndio hicho.
Kwambia Arusha wameuza zile handkerchief. Hususan kwa wachezaji.
Sawa sawa.
Maki kila wakimwona Mayele ameshika mpira anashtuka.
Anashtuka. Basi asante sana. Tutaendelea kufuatilia. Karibu sana studio zetu.
Babu.